Mfupi uliopita tunasikia kwamba kuna mgeni hapa. Anaitwa nani? JK, njoo hapa bwana. Mambo vipi jamani? Tumsikize mheshimiwa. Ndugu zangu wa Zanzibar. Ebwele. Bwana Ayubu, njoo kwanza. Njoo nikuone hapa kwanza. Makofi mengi kwake kwanza. Huyu bwana kuna kitu kimoja vijana huwa wakipendi. Huwa wanakipenda lakini kwa madhara yao. Niseme huyu bwana katika kitu ambacho amenifurahisha mimi ni swala zima la kuzima disco siku ya Jumanne. Alafu bwana hao watu wana matata kweli kweli. Wanaweka ile, unajua kwa nini wanaweka ile ladies free? Mnajua kwa sababu panapokuwa na chui akawepo na mbuzi hakuko salama hapo. Kwa hiyo umeweza kunusuru watu wengi sana. Kwa sababu pale kama ungekuwa unaruhusu watu walikuwa Jumanne. Mimi napenda muziki kama nilivyowaambia. Sasa pale pangekuwa na chui. Alafu kwanza amesaidia sana, mimi nasema katika swala zima la discipline. Kule kwetu bara kule ukifika kuna watu wa vigodoro. Bwana hawa wakili hawalali hao. Serikali imehangaika lakini imeweza kupunguza. Lakini mengine hayo yanazungumzika. Tukiacha hayo, mimi nashukuru sana kwa kuanzisha kampeni ya mimi na wewe. Kuna wakati fulani kama ningekuwa nasema kwamba narudi urais nikuja kufanya kazi na wewe. Lakini kwa sababu uzee huu na siwezi kurudi tena, basi inawezekana mengine yakaja yakaendelea kama kawaida. Usiache swala hilo tu peke yake. Kuna mambo mengi sana ameweza kuyafanya huyu bwana katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ameweza kupigana madada poa. Unajua? Kazi kweli kweli. Unapopigia madada poa, unaweza ukasema kwamba wewe unapigwa vita na madada poa wale. Kumbe unapigwa vita na wanunuaji. Na wanunuaji mnawafahamu. Sasa unakuta wakati fulani kuna mizozo inaweza ikatokea, yule bwana hana lolote, sio hivi na hivi, kumbe bwana umekosesha mambo yao yale ambayo yanaweza yakawa katika hatua ambayo sio nzuri. Nikushukuru sana. Baada ya kusema hayo, nimshukuru, nichukue fursa hii kwanza kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye azungumze.
Kwa heshima na taadhima, naomba nimpongeze kijana wangu Ayubu hapa. Makofi mengi kwake. Na huku bwana kuna mambo mazuri. Kwa bahati nzuri kwamba na kampeni ambayo hata kule Tanzania nilianzisha kampeni ya kuweza kutengeneza shule ambazo shule hizi kwa ajili ya Watanzania. Na namwambia kijana wangu Ayubu hapa, kama angekuwepo kule Tanzania ningempa uwaziri huyu. Ameweza kutengeneza vitu vya kisifa kweli kweli, ambazo sifa hizi pengine kesho na kesho kutwa ni wachache sana kuwapata kama huyu kijana. Mtu anapokuwa mkuu wa mkoa ametoka katika ukuu wa wilaya, ni jambo la kujivunia kweli kweli. Kwa hiyo nikushukuru sana, japo kuna watu Kuna watu wana fitina, utafanya kazi, kuna mwingine atazungumza, utafanya hili, mwingine atazungumza. Tena namshukuru hata kijana wangu kwamba katika mazingira yako wameanzisha mpaka zile attendance kwa ajili ya walimu. Nilizungumza hili kabla hujaweza kufika hapa, na kwa sababu umefika, mimi siwezi nikamsifia mtu hivi hivi. Kama amefika hapa, namwambia tena kwa mara nyingine, kama ningekuwepo ni jipu, kwa kweli hata pale usingeweza kuniinua. Ningekwambia endelea mwenyewe na mkutano wako huo. Na mimi nashukuru, labda pengine leo jioni nitakula urojo. Japo Mheshimiwa Makamu wa Rais namshukuru sana kwa kuweza kuzindua kampeni ya mimi na wewe Mei, nilipomwambia nenda Zanzibar kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wana Zanzibar. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alishawahi kuzungumza katika muungano, hatuna masuala ya kuweza kubaguana, anayetoka awe ametoka bara au ametoka wapi, wote sisi ni wamoja. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu jamani, na kitu kizuri siku zote kinapigwa majungu. Lakini Bwana Ayubu, Waislamu mnasema kwamba Allah awe pamoja na wewe. Sijui kama nimekosea, maana matamshi yenu ni ya Kiarabu. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya, kama nilivyosema, nimewapenda. Tutakuwepo wote siku mbili tatu hizi, nile urojo, sijui kuna pweza kule bara wanapenda kweli. Sasa sijui zinasaidia nini, na mambo mengine ambayo mazuri mazuri. Lakini tunaye legendari wa muziki, bibi yetu Bi Kidude, alikuwa na haya.
Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza. Mimi naitwa Kidude Binti Baraka Hamisi. Ngoja niimbe kidogo nimfagilie mjukuu wangu Ayubu. Muhogo aja ng'ombe, ujaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Muhogo aja ng'ombe, ujaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Haikuwa Maimuna leo upata muhogo, alamina dula, alamina dula, alamina dula, alamina dula. Jua toka, jua toka, jua toka, jua toka. Nawapenda sana wajukuu zangu, namfagilia sana mjukuu wangu Ayubu Muhammad Ahmed. Nakushukuru sana, mpigieni makofi mengi jamani.
Mimi ndio Kidude binti Baraka Baraka Hamisi.